Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na hamu na mapenzi ya kupata ugeni wetu au ya kusubiri ugeni wetu. Ugeni umefika, upo hapa. Jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, wametoka walikotoka salama mpaka wametufikia sisi salama. Kubwa zaidi, waumini wanasema hili jambo tungeliandalia nje, hapa ndani wengi kuingia inakuwa shida. Sasa kwa kuwa tumeliandalia hapa, Ustaz Jafar yuko hapa, ndio mgeni rasmi tulikuwa tukimsubiria, akiambatana na Sheikh Muhammad, Sheikh Luqman, Sheikh Ujungu. Sasa tamkaribisha Ustaz Jafar aendelee na yale ambayo kwamba alotuletea, ambayo kwamba tumekuwa tukiyasubiria mno. Inshallah Ustaz Jafar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-aziz al-akram al-mu'ti al-jawad al-mun'im, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyid al-arab wal-ajam wa ala alihi wa sahbihi wa man ala nahjihim qad iktafa wa bihubbihim qad ightanam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa qalbi bi haqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo Mwenyezi Mungu ametupa tawfik tukaweza tena kufika hapa Kiringane ambayo Kilosa katika mkoa wa Morogoro, baada ya kupitiwa na mwaka mzima kuja hapa, na leo ndio imekuwa tawfiki tukafika hapa ili kukutana na ndugu zetu, kukutana na wapenzi wetu na kukutana na wenzetu hapa, wazee wetu, walimu zetu, watoto wetu, mama zetu, wote wamefika, na tuko katika neema za Mwenyezi Mungu, na neema za Mwenyezi Mungu ndio nyingi, ili pia wakikutanika au wakionana wale wanaopendana basi pia ni katika neema kubwa. Ndio tunaona Mwenyezi Mungu alipoambia wale watu wa Madina, akaambia nini? Fasbahtu bi ni'matihi ikhwana, fasbahtu bi ni'matihi ikhwana, yani mkaingia asubuhi kwa neema yake mkawa ndugu. Yani Mtume alichukua watu wa Maka akapeleka Madina na akaunganisha wakawa ndugu. Kwa hivyo leo ndugu ndio katika neema, na Mwenyezi Mungu neema zake ni nyingi. Ye Mwenyezi Mungu anasema wa intaudu ni'matallahi la tuhsuha, mkijaribu kuhesabu neema za Mungu hamwezi kuzidhibiti, yani ni nyingi, huwezi kuziandika, lakini aswa Yani haswa ni kukidhibiti kitu ukijua mwanzo wake mpaka mwisho wake. Ndio kuona wengine waambiwa wasbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, Mwenyezi Mungu amewakamilishia zile neema zake nje na ndani. Lakini binadamu siku zote hajui neema Mwenyezi Mungu mpaka aikose. Ukikosa ndio utajua neema Mwenyezi Mungu. Leo sina mkono na maguu, hujui kama neema, si utakapo mguu kukuuma ama utakapokukosa ile mguu utajua kumbe kuna mguu, kumbe neema Mwenyezi Mungu. Meno haya huwezi kujua thamani yake, lakini siku atakapokukuuma hapo ndo utajua kumbe neema Mwenyezi Mungu ni ya meno. Ama siku ambapo atakapokutolewa tena uwe tena huna tena meno, wewe kigogoyo sasa, badala ya maji kunywa unatafuna maji sasa, baada ya kutafuna wale unatafuna maji sasa. Sasa hapo ndo kumbe ulikuwa na neema kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu kuanzia kwenye nywele yake mpaka kwenye ukucha wake kuna neema za Mwenyezi Mungu. Wewe kule kula pia ni neema za Mwenyezi Mungu. Lakini anatamani kula bwana, hawezi kula. Kunywa neema za Mwenyezi Mungu, Kuona neema za Mwenyezi Mungu, kusikia neema za Mwenyezi Mungu, Kuzungumza neema za Mwenyezi Mungu. Mungu akakupa akili ni neema zile, akakupa akili ukitumia ile akili. Lakini neema kama hizi huwezi kuzitambua. Na wewe kama unataka kujua neema ile siha yako, nenda hospitali. Ukifika hospitali utakapokuona wale wagonjwa ndio kumbe mimi nina neema bwana. Mimi najua leo utajiona ni mgonjwa, lakini ukienda hospitali utasema afadhali mimi si jambo, lakini hawa sio zaidi. Na neema kubwa ambapo ndio mashina neema ni neema nne. Binadamu akipata neema nne basi ashafaulu duniani na akhera. Najua atakajuani ufaulu kama dini wa dunia, dini na dunia. Kwa hivyo katika dunia neema kubwa ni zile, na akhera neema kubwa ni pepo. Na katika pepo hakuna neema kubwa zaidi kama kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu taarifu fi wujuhihim nadrata naim, yani utajua katika nyuso zao, yani mng'aro sana. Unajua mtu akiwa na neema hata zile sura zake utaona zinakuwa mzuri, zinatabasamu, zina furaha. Mtu akiwa mgonjwa utamjua kama amekasirika, amekunja uso, Na kisaikolojia ukimwona mtu utajua huyu katika neema. Ukimwangalia huyu utaona huyu kidogo ana shida, huyu ana matatizo. Yaani binadamu utamhisi kwa hiyo Mwenyezi Mungu taarifu fi wujuhihim nadrata naim. Kwa neema, na neema hizi ndio utakazokuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. La tusaluna yawmaidhin anin naim, mtaulizwa siku hiyo na starehe. Hata wewe ukinywa maji ya maji baridi, Mungu atakuuliza umekunywa maji kisha umefanya jambo gani? Mungu akupa afya, amekupa afya umefanya nini? Kwa katika neema za Mwenyezi Mungu, neema kubwa Mwenyezi Mungu ya kwanza ni Alislamu, ni Uislamu. Sisi Waislamu tuna neema kubwa sana kwa kuwa sisi ni Waislamu. Na hakuna neema kama kuwa Muislamu, kwa sababu uko katika dini ya Mwenyezi Mungu na uko dini ya mitume. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, alislam ni Uislamu. Yaani Mungu anataka Uislamu na mitume walioletwa ni Waislamu. Mitume wote ni Waislamu, kuanzia kwa Nabii Adam mpaka Nabii Isa mpaka Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje wengine, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yote mwenye kutafuta isiyokuwa Uislamu akafanya ndio dini yake, falan yuqbala minhu, hakubaliwi. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na katika siku ya akhira amekasirika. Kila asokuwa Muislamu ajue Mungu hamkubalii ile dini yake, bala kuna musafara, dini zote sawasawa, dini zote za Mungu. Uislamu ila dini ndio Islam. Mungu amesema ni Uislamu peke yake. Na ukitafuta dini usiokuwa Uislamu, basi wewe Mwenyezi Mungu hawezi kukubalia. Ndio tunaona mitume wote walikuwa ni Waislamu, mitume wote, hakuna hata mtume mmoja ambaye kwamba si Muislamu. Hata Nabii Isa si tunaona mtume, bali hawariyuna pia sio washhadu Biana muslim, sio Waislamu. Nabii Ibrahim kala la rabbu aslim, silimu. Muona watu wote kwa ni Waislamu sasa. Kwa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa neema kubwa sisi Waislamu ni kwa sisi ni Waislamu. Ndio Mwenye Buddha akasema bushra lana ma'shara al-islami inna lana min al-inati ruknan ghayra munhadim. Furaha yetu sisi Waislamu tumepata, tuna mtu ambaye ni Bwana Muhammad, tuna nguzo isiyovunjika, nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inaya, yani inaya tunapata mtu anatutetea, ruknan ghaira munhadim, nguzo isiyovunjika. Yani Uislamu ni nguzo hiyo. Sasa wewe ni Muislamu, lakini hakuna kitu kubwa kama uombe Mwenyezi Mungu akufishe Muislamu. Waliyad bila dhalik, wengine anazaliwa Uislamu, muda wa kufuatiana anaacha Uislamu, anaacha kwa sababu ya mwanamke, anaacha kwa sababu ya mwanamume, anaacha kwa sababu ya hela, anaacha kwa sababu ya kutoa maneno. Wote hawa wewe utakayothamini sana kila saa useme tawaffani musliman, Nabii asema tawaffani musliman, hata nifishe mimi ni Muislamu. Wewe omba Mwenyezi Mungu sema ya Allah bi Allah bi Allah bi husn khatima. Husnul khatima, mwisho mzuri ni kwa wewe ni Muislamu. Mwisho mzuri ni kwa wewe ni Muislamu. Na ndio Mtume akasema nini? Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Yani nimekubali kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola wangu, na nimekubali Uislamu ni dini yangu, na nimekubali kwa kuwa Bwana Muhammad ni kipenzi changu. Hata kaburini ukiingia kuna maswala utaulizwa, marabuka, manabiyuka, ma ikhwanuka, kama ikhwanuka ndugu zako nani? Utasema almuslimuna kullu ikhwani, Waislamu wote ndugu zangu. Wa madinuka, utaulizwa pia dini yako, utasema dini yangu nini? Waislamu. Katika kaburi utaulizwa. Tena wenyewe anasema kama mtu anasoma vitabu vingi, anakuwa profesa, anakuwa mwanachuoni, lakini akija kaburini anaulizwa masala ya nasaba ile chekechea. Madrasa ya chekechea kule madrasa zetu zile wadogo, man rabbuka, Allahu rabbi, man nabiyuka. Hapo umesoma elimu kwa kweli, lakini unauliza masala ya nasaba ya chekechea tena, yaani wadogo. Kwa Uislamu. Na wewe ukiwa si Muislamu, hata ukafanya kheri gani, hata ukajenga vitu gani, madamu si Muislamu, wewe fil akhirati min al-khasirin, umekasirika. Ndio mtu si Muislamu amejenga msikiti, akataa kujenga msikiti, amesaidia Uislamu, amepata chakula Uislamu, amesaidia, lakini maadamu si Muislamu, wa fil akhirati min al-khasirin. Na yale mazuri yake anayoyafanya atalipwa hapa na atalipwa haraka haraka, kwa sababu kule sio na kitu. Akichelewa kulipwa basi atasumbua kule, basi hapa panalipwa wa salama zama. Lakini wewe Muislamu unalipwa hapa na unalipwa na kesho, lakini hapa utalipwa baadhi na baadhi ndio ufanye nini? Utalipwa kesho. Ndipo kuna kimoja cha bwana mmoja alikuwa na ng'ombe, akamwambia silimu, ukisilimu utapata mafanikio makubwa. Yule bwana akasilimu. Aliposilimu ameshika dini, Mungu akampa mtihani katika wale ng'ombe wake. Wakaanza ng'ombe kuugua na kufa, ng'ombe kufa, ng'ombe anaugua, yaka anauguza wagonjwa tu ng'ombe, na uguaye haponi, auguaye haponi, anakufa. Basi wale ng'ombe wakaendelea wakaendelea mpaka kile kizizi chake chote kikamalizika, wakafa. Akabakia ng'ombe mmoja mdogo ndio kumebakia, na ile ng'ombe mdogo naye pia naye ni mgonjwa. Yeye waswali ameshika dini, lakini ng'ombe anakufa. Sasa mimi Islam nasema mtu wa Kiislamu anafanikiwa, mbona mimi navunjikia ng'ombe wangu anakufa? Basi kumbe ni mtihani, daraja. Mungu anakupa mtihani kwa daraja. Akabaki ng'ombe mmoja mdogo analia analia, basi yule bwana alikuja kukasirika, akamwambia yule ng'ombe mdogo, akamwambia hebu nyamaza na wewe, ama nitakupigia rakaa tena uende akhera na wewe. Makale wote ashakufa, bado mbaki wewe kupigia rakaa tena zako na wasalama la zamani. Kwa Uislamu ndio kuna Mwenyezi Mungu atoa salamu. Salamu kwa Uislamu. Nini maana Uislamu?
Falahu aslama man fil ardh. Aslama maana ni kusalimisha. Ili Islamu ndo katika lugha ya masdar, aslama yuslimu aslim, yani silimu maana kubali mambo ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Kwa sisi Waislamu tuwe na Uislamu na tuthubutu katika Uislamu na tufike katika Uislamu na tufe katika Uislamu, na wale sio Waislamu tuwalinganie katika Uislamu, tuangalie, tuwalinganie kwa maneno yetu, tuangalie maneno yetu mazuri, tuwalinganie kwa tabia zetu nzuri. Hebu tuulize katika sisi hapa, nani alosilimisha mtu hapa? Yuko? Kwa nini hakuna hapa watoto Waislamu? Basi Kristo tuwatie kwa Uislamu, tuwatie kwa maneno yetu, tuwatie kwa tabia zetu, ni kuamiliana na wao. Unajua Waislamu Kristo anaambia dini ya Uislamu dini ya hivi, Uislamu dini ya hivi, lakini sisi zile tabia zetu ndio tutasababisha wewe Waislamu. Zamani wazee wetu wakifanya watumishi wa nyumbani wakiwalingania Uislamu wakisilimu. Kila Sheikh Saidi walikuwa mpaka Uganda wakasilimisha. Sheikh Saidi amekwenda Uganda, kuna kabila mzima amesilimisha yeye. Kabila mzima, kabila kwamba iko Ware. Ware ni huko Gharb Nile, ni katika West Nile karibu na mpaka wa Kongo. Yaani watu waliokadiriwa aliwasilimisha karibu watu 500,000, nusu milioni. Yaani mji kulikuwa kuna Muislamu ni wawili tu Waislamu. Ni bwana mmoja ni Mwarabu anatoka Mombasa, ni amefungua biashara zake pale. Basi Sheikh Saidi akaenda akazungumza na yeye, akampokea, akamwambia hapa kuna Waislamu? Anamwambia hakuna hata mmoja. Akamwambia kwa nini hakuna Waislamu? Asema hataki Muslimu, kwamba wewe hutaki kuwasilimisha. Lakini tuwezi kukataa dini ya Mungu. Ngoja mimi kuonesha taslimisha watu. Sheikh Saidi yule bwana alikuwa na maduka mawili. Sheikh Saidi kama nipe duka moja mimi. Akampa duka moja. Sheikh Saidi baada ya kufanya dawa msikitini, akafanya dawa dukani pale. Akatia mali dukani, akaanza kuuza. Anauza duka. Basi wale watu walimpenda kwa sababu alikuwa anauza, ukinunua kitu kimoja anakupata cha pili. Ukinunua sukari anakupa na majani. Ukinunua majani anakupa na maziwa. Yaani kile unachokinunua kwa mchele kwa chumvi. Basi wajue tena sisi tunapopenda ile bure. Ikasema watoto na duka kikubwa. Watoto wanaingia duka kwake. Watu wakampenda. Baada ya watu kumpenda, Sheikh Saidi akawalingania wale wazee. Akaambia wazee, sasa bwana mimi nataka Muslimu. Wale wazee akaambia sisi tutakuwa watu wazima, hatuwezi kushinda, lakini tutakupa watoto wetu wasilimishe. Akaambia hao watoto ndio nawataka mimi hao. Akapawa wale watoto, akaanza kuwalingania wakasilimu. Basi leo mji ulikuwa wale nyumba moja ya Waislamu, sasa kuna nyumba zaidi ya 350 za Waislamu. Hisabu imefika 500,000 na kuendelea, kwa sababu al-Islam. Kwa neema kwanza ni Uislamu, na ndio mtume anakuja nao, na ndio mitume anakuja nao, ndio ile ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Hiyo ndio Uislamu. Uislamu ni shahada, Uislamu ni swala, Uislamu ni somo, Uislamu ni zaka. Wewe kama ni Muislamu huswali, basi Uislamu gani? Uislamu jina. Uislamu si jina, hicho jina lolote. Kwani maswahaba majina kwa yale tu. Hakuna swahaba hata mmoja alibadilishwa kwa sababu amesilimu. Leo hata ukaitwa karanga, basi karanga mimi kuswali. Leo ukaitwa Ali uswali, una tofauti na sio kwa Muislamu. Kwa mwanzo neema kwanza ni Uislamu. Kisha neema ya pili Mwenyezi Mungu akupe al-afya, akupe afya. Katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu akupe afya. Ndio Mtume akasema sallallahu al-afya, muombeni Mungu afya. Kwa sababu Mtume akasema hakuna kitu bora alichopewa mtu kama afya. Yaani afya ndiyo nguvu, na afya ndio watu wanaoitaka, na afya ndio haipatikani. Ndio tuna hospitali, maduka ya madawa, yote yanajenga nini? Afya. Utasikia hapa kwenu kuna dawa muhimu, kuna dawa sio kwa muhimu, kuna dawa baridi, kuna dawa moto, Lakini afya, na afya huwezi kuitambua mpaka uikose ile afya. Ukikosa afya ndio utajua thamani ya afya.
Afya ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa sana, na ndio kitu cha raha katika ulimwengu ni afya. Leo Mungu akakupa hela mamilioni, lakini kama huna afya una raha gani za hela? Hasa hapana. Lakini ukiwa na afya ndio utajua thamani ya hela zako. Yaani ukiafia ndio utakula, ukiwa na afya ndio utatembea, ukiwa na afya ndio utafanya, utajenga. Yaani afya, mtu amusallallahu al-afya, yaani Mwenyezi Mungu amwombe afya. Ndio utaona sisi katika swala naomba afya. Katika swala ya fajiri kusema kunuti, nasemaje? Allahumma hadina waafina waafina fiman afita. Mwenyezi Mungu tuongoze kama namna ulivyotuongoza. Waafina, tupe afya. Fiman afita, katika nini? Bali uliwapa. Yaani sisi tupe afya kama wale uliwapa afya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu muombe afya. Na wewe katika ile dua mbele sitateni pia unaomba afya. Unasemaje? Rabbi ighfirli warhamni wajburni waafini. Yaani afini, nipe afya. Unaomba Mwenyezi Mungu nini? Anipe afya. Na ndio Mtume ilikuwa dua yake kila siku akiomba afya mahali patatu. Anasema Allahumma afini fi basari waafini fi sam'i waafini fi badani la ilaha illa anta. Mwenyezi Mungu nipe afya mwanzo katika macho, yaani macho yangu yawe na afya. Maana katika neema kubwa Mwenyezi Mungu ambayo kwamba kwa binadamu ni macho. Ndio hata Mtume akasema mtu yote aliyekosa macho yake duniani basi nitampa badali peponi. Maana macho ndio yanafanyisha wewe uone, na kuona ndio muhimu kwa binadamu. Kwa Mtume sallallahu afini fi basari, Mungu unipe afya katika macho yangu, waafini fi sam'i, na unipe afya katika nini? Kusikia. Yaani Mungu asikujalie kwa kiduko kwa husikii, maana utasengenywa, utasemwa na wewe huelewi. Basi wewe ngawa wasikia, Mwenyezi Mungu akupe masikio usikie, yaani unipe afya katika kusikia kwangu. Kisha waafini fi badani, unipe afya katika mwili. Yaani Mwenyezi Mungu akupe afya katika mwili, akupe nguvu. Ndio Mwenyezi Mungu akupe afya uje msikitini uswali, sio kosa afya, kosa kuja msikitini. Ndio watu wengi kuona hata wakiwa wagonjwa wakiwa msikitini hivyo hivyo wanasema tutakosa taabu za jamaa. Lakini wakiwa wagonjwa wakifahamu wafunga, wanasema niko tayari nife kwa sababu ya kufunga. Yaani Mungu akikupa afya ndio wewe ushafanikiwa. Ukikosa afya ndio ushavudikiwa. Kwa hili katika neema ambayo neema Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni Uislamu, ya pili ni al-afya, ni afya. Ya tatu katika neema za Mwenyezi Mungu muombe al-ghina, muombe Mwenyezi Mungu akupe hela. Ushakuwa na hela wewe, basi tandika ulaya. Shida ikiwa huna hela, shida kama nini? Huna hela. Ndio kumuona Mtume dua kadha kadhaa akiomba hela, Allahumma nas'aluka rizqan wasi'a, Mungu nipe riziki kunjufu. Akiomba Mtume akisema Allahumma ya ghani ya hamid ya rahim aghnini bihalalika an haramika, nifanye tajiri katika halali yako. Yani Mungu akupe pesa, lakini akupe pesa za halali, asikupe pesa za nini? Haramu. Wengine wanapata pesa lakini za kwanza haramu, za kuiba, za kuuza madragi, madawa kulevya, za kupiga majarife, za kudanganya watu. Unajua katika pesa pia kuna njia ambayo kwamba haifai, kuna kudhulumu haifai, kuna khiana kwa wakini watu haifai, kuna kupokonya watu haifai, kuna riba haifai. Ukaanzisha hiyo ni kama mambo kwamba haifai. Kuna ghush, kudanganya, ukamwambia mtu kitu kizuri kumbe kibaya. Kwa wewe omba Mwenyezi Mungu akupe pesa za halali, wala pesa zisikutawali wewe, usitawali. Wengine wanapata pesa, yuko hapo kishapata pesa muone tena, anaenda mji mkubwa kule, ama akiko hapa anaweza kujiona kufanya kiburi bila na hela. Ndio mzee wetu zamani alikuwa akiitwa Muallim Musa bin Athman. Huyu alikuwa na maneno ya hikma sana. Asema mtu akiomba pesa aombe Mungu pesa zije kwa mbele, yaani pesa zije kwa mbele usione, uone hizi ndio pesa sasa, hii nitafanya kheri fulani, hii nitatoa sadaka fulani, hii nitaangalia nyumbani fulani. Unajua pesa yatakayofanyika Mungu, ikiwa umevuna umepata pesa, basi pesa zako gawanya mara tatu. Wewe ukipata pesa katika kuvuna, umevuna mpunga, umevuna ni azeti, umevuna ni mahindi, Basi gani mara tatu. Katika fungu la kwanza unampa Mwenyezi Mungu, unatoa sadaka. Mimi bwana nimepata faida 300,000, 100,000 nampa Mwenyezi Mungu, laki ingine natumia mimi, natumia mambo yangu na watoto wangu, laki ya pili. Laki ya tatu unaweka akiba kwa sababu ya shamba, kwani utavuna kila siku? Ukishavuna kwisha. Sasa basi watu wengine wanapata hela wanatumia zote. Wakati wa kulima sasa anaweza kukopesha, jamaa kukopeshia bwana, nitakuga matrekta, matingatinga, nitakununua mbegu, nitakununua mbolea. Kwa pesa gani fungu tatu? Moja mpe Mungu, moja tumia, moja weka akiba. Ndio kisa tumekitoa kule Jangale, kule sehemu za Chembo. Nimesema bwana mmoja alikuwa yuko msituni, mwida akasikia, akaona kiwingu cha mvua. Katika kile kiwingu akasikia sauti katika kile kiwingu. Ni kisa hiyo mtoka Bukhari na Muslim, sio kwa nigani. Katika kile kiwingu akasikia sauti kinasema, isi hadikata fulani, bwana wewe kiwingu nenda katika shamba la fulani. Yaani katika kiwingu anasikia sauti kinaambia kiwingu nenda kanyeshe mvua kwa mtu fulani, akataja na jina. Ni bwana alistajabu kusikia sauti, akaanza kufuata kile kiwingu. Kifika mahali akaona kiwingu kimenyesha, lakini hakuona mtu pale. Hiki kiwingu ambaye nyesha kuna bosco, muda akaona kuna mkondo, kuna mtaro, yale maji yote akaingia katika mtaro, akaanza kwenda. Yakienda akifika mahali akamwona kuna bwana mmoja pale analima na jembe lake, analima analima. Yule asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Wewe ndio fulani? Eh, ndio fulani. Mbona uza jina langu? Akamwambia nimeona ajabu, nimesikia mbinguni hapo unasema kiwingu nenda katika shamba la fulani. Kumbe wewe wambia kazi yangu kulima. Ukulima wako unafanya nini wewe? Akamwambia mimi nikishakuvuna nagawanya mafungu matatu. Fungu moja fanya nini? Asema fungu moja nampa Mungu, na fungu lingine nampa nani? Nyumbani, na fungu lingine naweka akiba. Na hili ndio mfano hata katika leo ya fungu tatu, unapochinja mbuzi gawanya mafungu matatu. Fungu moja ni kwako, fungu moja kwa maskini, fungu moja kwa masahibu zako, hata kama majirani. Hasa bwana, fungu moja anatoa sadaka, fungu lingine anakula, fungu tatu anaweka akiba. Kwa hiyo sisi kama wakulima, katika ukulima kuna haki sampuli mbili. Kuna haki ya lazima na kuna haki ya sunna. Lazima ukulima una zaka. Kila anayelima ajue ana zaka. Je, anaolima nini? Anaolima mpunga ana zaka, anaolima ngano ana zaka, anaolima mahindi ana zaka, anaolima mtama ana zaka, anaolima dengu ana zaka. Katika hizi ni lazima mpunga, mahindi, mtama, ngano, dengu, hizi tano za zaka. Kisha katika vyakula anayelima viwili pia na zaka, tende na zabibu. Tende na zabibu pia zina zaka. Hizi zingine hazina zaka, lakini zina sadaka. Hizi nilikwambia vitano hivi na vile lazima utoe zaka, lakini kuna zingine si lazima. Watu hakahu yoma hasa ukivuna utatoa. Mfano maharagwe, kunde, mbaazi, hizi hazina zaka, lakini zina sadaka hizi. Si maembe, tamata, vitunguu pia zina sadaka hizi. Si lazima, lakini sadaka. Siku ile unavuna unatoa, lakini hizi mahindi mpaka uvune, utoe katika kibucha chake, usafishe, kisha upime. Ukishakupata wewe ukapata gunia 6.5, yani kila gunia kwa kilo 100. Kwa hiyo 6.5 kama 640, 650, lakini unasema 640. Kwa kila mwenye gunia 6.5 lazima hapo utoe zaka. Na kila kwenye kilo 100 anatoa kilo 10. Kila kilo 100 anatoa kilo 10. Kwa hiyo ni 6.5 unatoa kilo 64, kwa sababu ile 40 ni 4 na ile 60 ni 10 10, ile 60. Sio, umenielewa eh? Ukivuna Mpunga kama ni mpunga uno, baada ya kukobolewa, sio kabla ya kukobolewa.